Watu saba wamekamatwa katika eneo la Jerusalem Mashariki linalokaliwa kwa mabavu kwa tuhuma za kupanga mashambulizi kwa ajili ya Iran nchini Israel. Idara ya usalama wa Israel imesema kesi hiyo ikiwa ni kesi ya pili katika siku nyingi. Wakala wa usalama wa ndani wa Shin Bet na polisi walisema katika taarifa ya pamoja kwamba washukiwa hao walikuwa wamepanga chini ya maelekezo ya Irani kumuua mwanasayansi mkuu wa Israel na meya wa jiji. Pia walipewa jukumu la kulipua gari la polisi na kurusha guruneti kwenye nyumba kwa malipo ya takribani shekeli 200,000 sawa na dola za Kimarekani 53,000, mamlaka imesema. Habari za kuzuiliwa huko zinakuja siku moja baada ya idara za usalama za Israel kutangaza kuwa Waisrael saba wamekamatwa kwa tuhuma za kufanya ujasusi kwa ajili ya Irani. Irani ni adui mkubwa wa Israel na mivutano kati ya nchi hizi mbili iko juu zaidi kwa miaka mingi. Israel imeahidi kulipiza kisasi dhidi ya shambulio la kombora la Irani dhidi ya Israel la Oktoba mosi mwaka huu. Taarifa hiyo ilisema kundi hilo lilikuwa linaongozwa na mwanaume mwenye umri wa miaka 23 ambaye inadaiwa aliajiriwa kama mshirika wa Irani. Kiongozi huyo anasemekana kuwa aliajiri washukiwa wengine sita. Vyombo vya habari vya ndani vilisema mtu huyo alikiri kutekeleza shughuli za kigaidi kwa sababu za kitaifa. Taarifa ya Shin Bet na polisi ilisema wanasayansi, mamea, maafisa wa usalama na Waisrael wengine mashuhuri wanalengwa na mawakala wa Irani. Uchunguzi huu unasisitiza juhudi za Irani kuajiri raia wa Israel kwa gaidi. Vyombo vya usalama vya Israel vitaendelea kushirikiana kuchunguza shughuli za Irani na kuwafungulia mashtaka wanaohusika.
Fanya uwepo hapa.
Mwanangu anaumwa ugonjwa wa moyo, kaanza kulia sana na kutoka na jasho, tukampeleka Tanga. Madaktari wa Tanga wakatupa rufaa, tukaja huku na Jakaya. Madaktari wamegundua kwamba mtoto ana tundu kwenye moyo na damu safi na chafu inaenda sehemu moja. Wamesema atakiwa afanye operation siku yoyote ile hela ikipatikana, lakini kutokana na hali uwezo hatuna.
Zinatakiwa shilingi ngapi kwa ajili ya operation?
Milioni 265. Naomba msaada mwanangu afanyiwe operation.
Tia nuru, gusa mioyo, leta matumaini kwa watoto. Unaweza kuchangia kupitia Tigo au Voda Lipa Namba au benki ya NMB kupitia akaunti namba zifuatazo.